Sasa al-akhi al-ustadh Uwais bin Salim inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alqail wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Thumma as-salatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, kama alivyoashiria shekhe, tupo katika sherehe ya kuadhimisha mwaka mpya, lakini nilimwambia shekhe kwamba mimi ndio tulioandaa hii shughuli. Sasa na kusema mimi mwenyewe, lakini akasema kwa sababu umeandaa nawe fungua mlango. Kwa hiyo nafungua mlango, lakini wazungumzaji walilahi alhamdu, kama walivyoashiria shekhe, wapo wengi. Watukufu wa Islam, lengo kuu la shughuli yetu hii ni kuadhimisha mwaka wa Kiislamu. Tunaadhimisha namna gani? Kwa kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini wakati tunavyoadhimisha mwaka wa Kiislamu, tunataka tuzungumzie zama. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika moja ya hadithi yake alisema hizi zama zinazunguka, zinakwenda zinajirejea, zinakwenda zinajirejea. Lengo kuu ni kila mmoja wetu aangalie, achunguze, afanye tathmini. Mwaka umepita, nimefanya nini nyuma, sasa ninafanya nini na nitajiandaa kufanya jambo gani? Sawa sawa, liwe la kiuchumi, liwe la kijamii, lakini hata liwe la kiakhera, na ndo muhimu zaidi. Hapo ndo itakuwa tumepata thamani, tumepata faida ya ile kutukuza zama, ya ile kusherekea mwaka mpya, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kayapia masiku, kwa maana ndo miaka, wal asri wadhuha wal laili, zote hizi anaziapia ni sehemu ya miaka, sehemu ya zama ambazo leo zikijirejea kama Mtume alivyosema, tunapata kitu kamili mwaka mzima. Kwa hiyo tunavyoadhimisha lazima tuwe na kauli mbiu. Nafikiri Sheikh wa Wilaya, kauli mbiu nikumbushe mwaka huu Maulid na maendeleo. Sasa mwakani tunataka tufanye tathmini Maulid na maendeleo. Je, tumepanga program gani kwamba tunakwenda katika Maulid? Tunajua Maulid tutasoma Barzanji, tutasoma Manawi, tutasoma Debei, lakini maendeleo tuna program nini mwaka huu kama Kilwa, lakini kama Uislamu, ili mwakani tukirudi hapa, nafikiri Sheikh wa Wilaya mwakani tulete tathmini yetu kwamba inshallah utakaa na wataalamu wako, basi tujue maendeleo mwakani tunakuzungumzia maendeleo gani tuliyopata mwaka uliopita, au tumefanikiwa 1, 2, 3 katika 10, 7 yametushinda, tujue nini cha kufanya ili tukamilishe yale 7. Bila hivyo hatuwezi tukafaulu. Muda unapita. Nafikiri mwanachuoni mmoja aliwahi kuelezea ile wakati Imam Shafi, Imam Ghazali alielezea mtu akiishi miaka 60, akiishi miaka 60, katika miaka yote 60 akilala masaa 8, akilala masaa 8 si zaidi, yani 1 mpaka 8 muda wake atakuwa kwa miaka ya 60 amelala miaka 20. Ukiishi miaka 60 ukiwa na kaida ya kulala masaa 8 tu, kwa miaka 60 utakuwa umelala miaka 20. Sasa utatathmini sasa miaka 20 umelala, miaka 40 ndio uliokuwa hai. Je, hiyo miaka 40 yote tulitumia kufanya ibada? Tulitumia kuleta maendeleo? Tulitumia katika kutatua changamoto zetu za kifamilia, za kijamii, za kidola, za Kiislamu? Kwa hiyo utaona watu wamefanya. Alieleza mmoja, mwanachuoni mmoja wa Masri, alikuwa anasema ile kwa miaka 60 masaa yale ya kufunga viatu ni miezi 3. Ukiishi miaka 60, ile kukaa unafunga viatu, kitendo kile una kama dakika chache, lakini kwa miaka 60 utakuwa umefanya kazi ya kuvaa viatu miezi 30, miezi 3, siku 90. Kwa hiyo utaona kula, kulala, kunywa, mambo mengi yameelezea, lakini wakati hautoshi, na mimi sio mzungumzaji. Mimi nimekaribisha, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tubarikie. Lakini mwakani kauli mbiu yetu hii inshallah tutamweleza Sheikh wa wilaya, tutajipanga na wataalamu wake ili mwakani tuangalie. Manake tukitoka hapa itabidi yeye aeleze memorandum yake kwamba ile maendeleo yetu tunataka lepi na lepi na lepi, ili tukija mwakani tujue tulikuwa na haya, tumefanikiwa haya, haya yameshindikana. Bila ya plani, bila ya kuweza kupanga mambo, hatuwezi tukafika. Walafu aminkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maalim Kaisi TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza mahali mema katika jamii, kinachotakiwa kufanya. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.